Mimi sio wa Gwata Ndai, mimi sio wa Thai. Wale walikuwa huko Githunguri ni watu wa Gwata Ndai, watu wa Thai. Wengine wanaamini maneno ya female genital mutilation, wanakata wa mama walikuwa hapo. Hao ndio ulikuwa unaona wamevalia hizo vitu wamevalia, na mimi sio wa hiyo sect. So because I've not partaken of the oath of Thai, I've not taken oath of sijui Gwata Ndai. Hizo maneno walikuwa wanafanya hao si ni yao, hiyo sio yangu. Wanalaani nani? Wao ndio wamelaaniwa. Hao ndio wamelaaniwa kwa sababu wanakuja kufanya maneno ambayo sio ya watu wa dini ya Githunguri. Githunguri sisi hatuamini maneno hayo. Sisi ni Wakristiano. Every 500 meters in Githunguri kuna kanisa. Sisi ni Wakristiano. Kanisa ya Katoliki imejaa, PCEA imejaa, Independent imejaa, makanisa yote imejaa. Sasa hiyo maneno ya kuja kumwaga muratina, waliona wakimwaga pombe, wanamwaga pombe huko wakisema mavitu zao, hizo ndi zao. Me, I am a Christian, I am delivered by the blood of Jesus. Kuna watu wa Githunguri walijitokeza, na saa hii watu wa Githunguri wamekasirika sana, sababu mkija kuleta siasa, hao vijana wanajenga hapa wataenda wapi? Hawa wote kama sasa hapa kuna almost 56 young people working here, wataenda wapi mkileta siasa? Kwa hivyo mimi nitasimama gangari, wanitusi, waseme nimelaaniwa, wao ndio watalaaniwa kwa sababu wanazuia serikali of the day to build the heritage and the culture of watu wa Githunguri na watu wa Mount Kenya kwa ile kazi inafanywa ambayo ni ya kujenga, sio ya kubomoa. Wacha nikuulize, unafikiria tunafurahia sana tukiona land yetu ambayo ni ya Mau Mau ikikaa idle when our boys and girls are loitering in the street without vibarua? Hao ni wageni ambao walikuja jana, wanataka kupinga miradi yetu, lakini wao kwao inajengwa. Wale walitoka Thika, si kwao wanajengewa affordable housing na soko? Wale walitoka Kiambaa, sababu kuna watu wameshikwa wako cell, si wa kwao wanajengewa affordable housing? Kwa nini wanaleta siasa kwetu? Lakini ninaelewa wale ambao wanawaleta walete siasa ni land grabbers. Kwa hiyo shamba ambayo nimesema imebaki pahali kuna ofisi za DCC na ofisi ya mheshimiwa ya CDF, kuna mtu amegrab 4 acres hapo na kuna mwingine amegrab 2 acres.